Tambua mtu. Kama ni taasisi itambue, kama ni chama cha siasa kitambue, kama ni kampuni itambue, kama ni biashara yako uliokopa saluni, tambua mtu ambaye ni very productive kwenye maisha yako. Na kama una, tafuta. Usiajiri kwa sababu umeajiri. Mpe VIP treatment. Usijaribu kumchanganya na watu wengine. Watu hawafanani. Usidanganyike. Usiseme na Wakristo wanasema akiondoka Musa Mungu atatuinulia Joshua. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Joshua na Musa. Joshua aliwalisha watu, Musa aliwalisha watu bure miaka 40. Joshua aliwaambia kesho asubuhi tunaanza vita. Maana hakuna kware hakuna. Si umechagua Joshua? Nazungumza juu ya production. Lazima uangalie ni kitu gani ambacho mwaka huu unapaswa kusimama. Usifikiri kwamba unayaweza mambo yote, kila kitu unakiweza. No. Nataka kuzungumza nini? Usiende kuchukua mtoto wako kwa kuwa amemaliza chuo, sasa si ndio amemaliza juzi Ukaenda ukamweka kwenye biashara, hajui biashara, ukamuondoa ile darasa la 7 ambaye ni mzalishaji, utaona cha mtema kuni. Na kuna miradi ambayo usipeleke miradi kifamilia, yani usipeleke upendeleo. Huyu bwana huyu Mnyakuroko mwenzangu, huyu bwana ametokea Iringa mwenzangu, huyu hapa sijui Mhaya mwenzangu. Angalia mtu anayezalisha. Yani kama kuna falsafa niliyoipenda ni falsafa ya huyu Laban. Akamwambia Yakobo, sikuachi. Never. Huwezi kwenda hata kidogo, kwa sababu ninajua namna unavyozalisha. Na sio rahisi kupatikana mtu mzalishaji kama wewe wa haraka haraka namna hii. Watu productive hivi hawapatikanagi. Wanaotuzalishia kwenye taasisi hawapatikani kirahisi. Huwezi kuondoka. Yaani akamng'ang'ania, ambia huwezi kwenda, niambie nikupe nini? Alafu yule mzalishaji akasema, usinipe kitu. I don't need anything. Sihitaji chochote kwa sababu nina uwezo na vitu vyote ulivyo navyo vimetokana na mimi. Sasa wewe unipe nini?